Assalamu alaikum mwanafunzi mtazamaji, karibu katika kipindi chetu cha leo kuhusu vivumishi halisi. Kipindi kilichopita tuliweza kuangalia vivumishi enye na enyewe. Tukasema kuwa vivumishi halisi ni sita, navyo ni enye, enyewe, ote, oote, ingi na ingine. Kwa hivyo nakukaribisha leo tuweze kujadiliana kuhusu matumizi ya vivumishi vya pekee ama vivumishi halisi ote na oote. Ote na oote. Je, vivumishi hivi hutumika vipi? Vivumishi hivi hutumika vipi? Oote. Kwa hivyo tutaanza kwa kujua maana inayojitokeza tunapotumia vivumishi hivi. Kwa mfano tukianza na kivumishi ote. Ote ni kivumishi cha kujumulisha, yaani ni kivumishi ambacho hutamkia jumla bila kubakia. Hutamkia nini? Jumla bila kubakia. Kwa mfano nasema mnuna wangu alikula chakula chote fyu, yaani hakubakisha hata. Nilipofika nyumbani nilikuwa nikihisi njaa, lakini mnuna wangu ambaye alitangulia alikuwa ashamaliza chakula chote fyu, kumaanisha hakufanya nini? Hakubakisha. Unasema niletee vitabu vyote. Unaposema vyote kumaanisha bila kufanya nini? Bila kubakisha. Kwa hivyo ote huleta maana ya bila kubakisha ama kujumulisha vyote, bila kubakisha ama kujumulisha vyote. Matumizi ya oote, matumizi ya oote ni mawili. Unaposema niletee soda yoyote, unamaanisha nini? Je, kuna soda ambayo inaitwa yoyote? Sidhani. Soda ambazo tunazijua ni kama Fanta, Coca-Cola, Sprite na kadhalika. Lakini wewe ukaenda pale ukaulizwa na mhudumu, umeenda pale hotelini ukaulizwa na mhudumu, samahani, utakunywa soda gani? Kisha wewe ukasema yoyote tu, yoyote. Kumaanisha nini? Haubagui. Kwa hivyo oote huleta ile maana ya bila kubagua. Oote bila kubagua. Kwa hivyo niletee soda yoyote, mimi haijalishi. Tuna nomino, matumizi ya ote na oote. Kwa mfano katika ngeli ya awa tuna nomino kuku katika umoja na katika wingi ni kuku. Kwa hivyo nasema kuku wote, kisha kuku wote katika wingi. Lakini katika umoja tutasema mchukue kuku yeyote ukamchinje. Kuku yeyote, kuku yeyote, yeyote, kuku yeyote. Wakiwa wengi ni kuku wowote, kuku wowote. Kisha ukaja katika ngeli ya kivi ukasema chuma chote, chuma chote, kisha chuma chochote, chuma chochote, chuma chochote, kisha vyuma vyote, kisha vyuma vyovyote, vyuma vyovyote, vyuma vyovyote. Mti wote, tunasema mti wote, miti yote, mti wote, miti yote. Kisha mti wowote, mti wowote, miti yoyote, miti yoyote. Kisha darasa lote, kisha darasa lolote, darasa lolote, madarasa yote, madarasa yoyote, madarasa yoyote. Kwa hivyo hizi ni baadhi ya nomino. Kwa hivyo katika ngeli ya awa utachukua wa katika umoja, wa katika wingi. Lakini katika oote utachukua yeyote. Ng'ombe yeyote anachinjwa, kuku yeyote atachinjwa, na kadhalika na kadhalika. Lakini katika wingi ni wowote. Hivi utaambisha cha katika umoja, vya katika wingi. Ui utaambisha wa katika umoja, ya katika wingi. Kwa mfano sema mti wote umekatwa, miti yote imekatwa. Mkate wote umeliwa, mikate yote imeliwa. Kisha tukija lia tunasema darasa lote limefagiliwa, wingi madarasa yote yamefagiliwa. Kwa hivyo l katika umoja, i katika wingi, katika ngeli ya lia. Tutaingia ngeli nyingine, tutaingia ngeli nyingine.
Haya, tukija katika ngeli izi, uzi, uya, uu, ii na kuku hadi tutamatishe ngeli zote. Kwa hivyo tutaanza, tuna ngeli nomino, matumizi ya ote na matumizi ya oote. Tutasema izi, tutasema meza kwa mfano, katika wingi ni meza. Ngeli ya uzi, ukuta, katika wingi ni kuta. Uya kwa mfano tutasema ugonjwa, katika wingi ni magonjwa. Kisha tuna uu tuseme ugali. Ii tuseme chumvi. Kisha kuku tuseme kucheza. Kwa hivyo tutaangazia matumizi ya oote. Kwa hivyo tutaanza meza, tutasema meza yote. Meza yote imepanguswa. Meza yote imepanguswa, wingi. Meza zote zimepanguzwa. Meza zote zimepanguswa, zote. Kwa hivyo yi katika umoja na z katika wingi. Ukuta, tutasema ukuta wote. Ukuta wote umeporomoka, wote, wote, ukuta wote. U katika umoja, kisha kuta zote, zote. Ukuta wa Yeriko uliporomoka, kuta za Yeriko ziliporomoka. Wakati ambapo wana wa Israeli walizunguka na parapanda wakiimba na kumsifu Mungu, kuta zile za Yeriko zikaporomoka. Kwa hivyo ukuta wote uliporomoka, kuta zote ziliporomoka. Aha, ugonjwa wote, ugonjwa wote, ugonjwa wote, magonjwa yote. Tunasema Yesu atakapokuja magonjwa yote kama haya ya korona tutayasahau. Manake yeye ni muuguzi mkuu na magonjwa hayo yote tutaweza kuyazika katika kaburi la sahau. Kisha kuna ugali. Kwa hivyo nasema ugali wote. Nilipofika nyumbani niliula ugali wote. Fyu, sikubakisha. Aha. Chumvi yote. Mama, chumvi yote imeisha. Chumvi yote. Sukari yote. Miwani yote. Ngeli ya ii. Kwa hivyo inachukua yi. Nakumbuka kuwa katika ngeli ya ii nomino hizo hazibadiliki, ni sawa katika umoja na katika wingi. Ngeli ya kuku nasema kucheza kote. Hatusemi kucheza kwote, bali tunasema kucheza kote, kucheza kote, kucheza kote, na bali si kwote, ni kote. Kwa hivyo katika matumizi ya oote vile vile tutazingatia mizizi hiyo. Kwa hivyo nasema meza yote, meza yoyote, meza yoyote, meza zozote katika wingi, meza zozote. Ukuta wote, ukuta wowote, ukuta wowote, kisha kuta zozote, kuta zozote. Ugonjwa wowote, ugonjwa wowote, kisha magonjwa yoyote, magonjwa yoyote. Ugali wote, ugali wowote. Mimi nipe ugali wowote, uwe wa mtama, uwe wa mahindi, uwe wa muhogo, mimi nitaula ugali wowote. Kisha chumvi yoyote, chumvi yoyote, chumvi yoyote, na kucheza kokote, kucheza kokote, kucheza kokote. Hayo ni matumizi ya ote na oote. Tuingie katika ngeli ya yaya na ngeli ya pakumu. Haya, katika ngeli ya yaya na ngeli ya pakumu ambazo ni ngeli zetu za mwisho, tuna nomino manukato shuleni, nyumbani na darasani. Kumbuka nomino ya pakumu, ngeli ya pakumu ni ngeli ya mahali. Kwa hivyo hizi ni nomino za mahali kuonyesha shuleni, nyumbani, darasani. Tunapoambisha kiambishi tamati ni ili kuleta dhana ya mahali. Kwa hivyo nasema manukato yote. Kumbuka ya kuna wingi, tunasema manukato yote kwa sababu ni nomino za jumla ambazo hazigawanyiki. Maji yote, mate yote Na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo nasema manukato yote, manukato yoyote, manukato yoyote. Tukija katika ngeli ya pa, ku, mu, shuleni, shuleni pote, shuleni pote, nyumbani kote, na si kwote. Hatusemi kwote, la, usije ukasema kwote, hili ni kosa. Tunasema nyumbani kote. Kisha darasani mote, darasani mote, si darasani mwote. Hatusemi darasani mote, bali tunasema darasani mote. Vile vile tukija matumizi ya oote tutasema shuleni popote, kisha nyumbani kokote, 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 kisha darasani momote, momote. Vile vile usije ukasema kwokote ama momote. Kwa hivyo hayo ni matumizi ya vivumishi halisi ote na oote katika ngeli zote 12. Tujikumbushe tu tukasema ote hutumika pale inaleta maana ya bila kubakisha. Nilikula chakula chote, fyu. Nilioga maji yote, fyu. Sikubakisha maji nyumbani. Kwa hivyo bila kubakisha. Oote tukasema inaleta maana ya bila kubagua, bila kubagua. Kwa hivyo nipe soda yoyote, mimi sibagui. Ukileta Coca-Cola na bugia, ukileta Fanta na bugia, ukileta Sprite na bugia, na Stone je kubugia. Kwa hivyo mimi sibagui. Kwa hivyo leta soda yoyote. Haya, kwa hivyo mwanafunzi mtazamaji, natumaini kuwa kipindi hiki chetu leo kuhusu vivumishi halisi, matumizi ya ote na oote kimekufaa sana pale nyumbani unapojiandaandaa katika masomo yako na kudurusu durusu. Ni hayo tu kwa leo, na ningependa kusema kuwa iwapo hujasubscribe katika chaneli hii yetu, tafadhali subscribe, toa maoni katika sehemu ya maoni. Ikiwa una swali uliza, nami nitakujibu ili tuweze kuwasiliana. Unaweza vile vile kunifuata katika mitandao ya kijamii kama vile Facebook nikijiita Nana Edna pale. Unaweza kunifuata katika Instagram kama Nana Edna, vile vile Twitter Nana Edna, vile vile TikTok Nana Edna, just follow me, utanipata pale. Kwa hivyo nakuaga kwa heri ya kuonana.